Na mambo vipi mtazamaji wa IK Mziki TV, na leo ni siku nyingine tena kabisa. Naomi Official Mrs Zedilindo jina langu, ama ukipenda niite Binti Mnyusi, utakuwa hujakosea, yote ni majina yangu. Tunakuwa tunashare habari mbalimbali zinazotokea katika jamii ama update zinazotamba huko katika mitandao ya kijamii. Ninachokusihi bwana, pitia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, YouTube, WhatsApp kule, lakini YouTube ndo habari ya mjini kwa sababu slogan yetu ile alama ya kengele, usisahau kuigusa. Ukigusa na kwa subscribe moja kwa moja tutakuwa tunashare habari, matukio na vitu mbalimbali vinavyotokea katika jamii. Lakini bwana, moja ya story ambayo iliyotamba katika social media, nikukumbushe tu, unakumbuka bwana Diamond Platnumz alifunga ndoa yake ya kimya kimya na Zuchu, lakini katika kupitia moja ya interview bwana Diamond ameweka bayana kumbe ile ndoa ambayo aliyefunga na Zuchu mama yake ya kushiriki kabisa, yani ya kumshirikisha mama yake. Wewe unadhani kwa upande wako mtazamaji wa IK Mziki TV unaweza kufunga ndoa na mubebe wako pasipo kuwashirikisha wazazi wako? Basi Diamond Platnumz alifanya hivyo, lakini kwa sasa hivi anasema yupo kuyaweka sawa, mama yake amwaminishe kwamba ile ndoa ambayo alifunga na Zuchu ni ndoa ambayo rasmi. Lakini mbali na story ya Diamond na huko BASATA kushirikiana na kamati ya kugawa tunzo za wasanii bora, yani Tanzania Music Awards, wameweka bayana kuwa panapo majaliwa Agasti 8, yani ile sikukuu ya wakulima ile, kutakuwa na ugawaji tunzo bora kwa wasanii ambao wanafanya vizuri kwa mwaka 2024. Unajua inafanyika wapi? Inafanyika huko Serena Hoteli. Lakini bwana, mbali na hiyo story, nikuuliza wewe mtazamaji wa IK Mziki TV, unafikiri nani ambaye atakayepata tunzo bora kwa wasanii ambao waliotaja huko nyuma? Lakini mbali na story hiyo, naye Gigy Money anasema atakiwasha kitambaa cheupe maeneo ya Tabata. Ni siku gani? Friday Agosti 8, yani ile sikukuu ya wakulima, yeye atatimua vumbi huko kitambaa cheupe. Hizo ni story ambazo zilizotamba katika social media. Ninachokusihi bwana, pitia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, YouTube kule Instagram, lakini kule YouTube ndo habari ya mjini, kwa sababu utapata kuangalia kipindi kizima ambacho kinachodili na mambo ya update zinazotamba katika social media. Ulikuwa nami Official Miss Zedili, ama ukipenda niite Binti Mnyusi, utakuwa hujakosea. Yote ni majina yangu. Mpaka wakati mwingine, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Bye bye.